Na mtazamaji, moja kwa moja kutoka jiji la Mombasa, hii ni taswira ya Al Shifaa TV ikiwa ni tarehe 16 mwezi Aprili mwaka 2025. Kwanza tupate vidokezo. Mawasco yapata hasara kutokana na wizi wa maji Malindi. Bomoa bomoa Kibarani yawaathiri wakazi kaunti ya Mombasa. Muungano wa waandishi wa habari wachangisha damu. Na pia mtazamaji, kumbuka kwamba tumekuandalia habari za kimataifa pamoja na michezo. Hujambo na karibu katika taarifa zetu awamu ya saa 1 kamili. Mimi naitwa Joseph Lewa. Kampuni ya usambazaji maji mjini Malindi, Mawasco, imekadiria hasara kubwa inayotokana na idadi kubwa ya wakazi wanaotumia njia ya mkato kupata maji. John Njoroge ambaye ni msimamizi wa mita Mawasco amefichua kuwa hali hii imesababisha na wasiolipa kodi na wasiolipa kabisa maji wanaojiunganishia kwa njia ya mkato. Haya yanajiri huku uhaba wa maji ukiwa tatizo sugu katika baadhi ya maeneo kama vile Ganze, Bamba na Karimari.
Leo tuko na operation ya kuangalia wale watu ambao wanatumia maji bila kulipia ama illegal connections. Kuna wale watu ambao maji yao yalikatwa kitambo, hawakuweza kulipa, lakini baada ya muda wanajiunganishia tena. Kuna grupu nyingine nayo hawajalipia, hawataki kufuata ule utaratibu, wanafuata njia za mkato.
Tulipata habari kwamba kuna high profile politicians ambao wanaiba maji yetu ya Malindi Water. So nikabidi nikatuma maofisa wangu waende wakafanya investigation, wakachunguze, kwa sababu kuna kikosi ambacho tulikiweka maalum cha kufanyia illegal, ya kuangalia hizo illegal connection, so that tuweze kuwacharge wale watu walipe pesa, tuwapigie estimates ya hizo bills walipe, so that this company iende mbele.
Naam, wakazi wa mtaa wa Kibarani eneo bunge la Changamwe katika kaunti ya Mombasa wameachwa bila makao baada ya shughuli ya ubomozi kuendeshwa katika maeneo hayo. Wakazi hao wanalalamikia makataa mafupi ya siku 14 ya kuhama ambayo iliisha kabla ya kujipanga kuhamia sehemu zingine na hivyo kuachwa bila makao wasijue wala pa kwenda. Paul Mukopi ana kina cha taarifa hiyo.
Wameachwa bila makao, wanateseka na watoto. Mimi mwenyewe nilikuwa kazini kwa kupigiwa simu tu, nyumbani kuna vunjwa. Hata saa hii mimi nguo ya kuvaa yenyewe sina, niko na zile za kazini hivi.
Shughuli hiyo ya ubomozi iliyoacha wakazi wengi eneo hilo la Kibarani bila makwao imetajwa kulemaza shughuli mingi kama vile biashara na hata masomo, huku familia nyingi zikikadiria hasara kubwa. Aidha, wakazi hao wanalalamikia notisi fupi waliopewa kabla ya ubomozi huo na hivyo kutopata muda wa kutosha kutafuta sehemu mbadala ya makazi. Ubomozi huo pia umeathiri watoto wadogo, kwani wamo hatarini kuambukiza maradhi kutokana na kukosa mahali pa kujistiri mvua inaponyesha.
Notice ilikuja lakini tulikuwa tunatarajia tupate court order, lakini haikukuja hiyo. Au walikuja wenyewe tu na kusema order imetoka. Walikuja kama leo na kesho wanaanza kubomoa. Wakiambia watu walikuwa usiku saa 7. Kesho toeni kila kitu, toeni vyombo zenu nje, tunabomoa.
Unaona hii notice walipeana, venye walikuja wakaka X, wangepeana hizo wiki 2 watu wajibomole. Juu walipeana X leo, walipima leo, na walipopima wakasema anzeni kutoa vitu anytime tunaweza kuja. Kesho yake mapolisi wakapita wakisema nitoeni vitu tingatinga yaje. Saa hiyo huyu mtoto ana wiki 2, msimuone hivyo, lakini amini usiamini amelala nje hivi tangu jana jana, hata nafua sijamaliza, nguo zote zilinyeshewa nje kabisa. Nilisaidiwa kutoa hizo vitu nje, kutoa hizo vitu nje, hakuna mahali pa kuweka. Huyu mtoto alilala nje, hata mpaka saa hii analala nje.
Na kuna watu waliobomolewa hawana mahali ambapo mtu amekwisha kabisa, maisha yamesimama na hakuna kuendelea mbele tena. Alikuwa anasomesha, sasa hatasomesha. Alikuwa analea watoto, atahangaika kulea watoto kwa sababu alikuwa anategemea hizo nyumba. Wajua makazi sasa hakuna kazi.
Kwa sasa matumaini yao ni kwa mashirika ya hisani kuingilia kati kwa misaada ya vyakula na makazi, kwani kwa takriban siku 7 sasa hawajapata usaidizi wowote.
Kwa hiyo tunauliza serikali ama wahisani ambao wakapate kuweza kututembelea, naona ile hali tunaopitia.
MCA wa hiyo
MCA wa hapa Madialo alipitia hapa akasema atalete gavana, kesho yake hatukumuona.
Kwa hivyo naomba serikali kama haitawezekana, basi mtuangalie.
Nikiripotia taswira ya Al Shifaa jioni, mimi ni Paul Mukopi.
Nam ni taarifa yake Paul Mkopi. Katika juhudi za kukabiliana na uhaba wa damu nchini, waandishi wa habari chini ya muungano wa Coast Media kwa ushirikiano wa wafanyikazi wa kituo cha huduma katika kaunti ya Mombasa wamejitokeza ili kuchangisha damu katika maeneo hayo. Zoezi hilo la kuchangisha damu, aidha, walitoa hamasisho kwa wakazi kuhusu umuhimu wa kujitokeza na kuchangia damu ili kuokoa maisha. Taasisi ya utoaji damu nchini imeelezea kuwa maeneo ya pwani hususan kaunti ya Mombasa wanakabiliwa na upungufu mkubwa wa damu, hali ambayo imechangia kupoteza maisha ya watu wengi wanaohitaji huduma za dharura hospitalini. Taasisi hiyo imehimiza wakazi wajitokeze kwa wingi ili kusaidia kuokoa maisha kupitia mchango wa damu. Mashirika, kampeni pamoja zimefanywa ili kuhakikisha kwamba mpango huo unaendeleza ili kuweza kusaidia hasa katika maeneo ya pwani. Lengo kubwa lilikuwa ni kuhakikisha upatikanaji wa damu ya kutosha katika hospitali na vituo vya afya.
We have just started donating blood, and even the outcome is very encouraging. We have seen even the passers-by are also donating blood. People who are passing by, they feel also motivated. They join us. They have joined us in donating blood.
Huduma Kenya imekuja na zoezi hili. Kwanza, lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba tunaongeza wingi wa damu. Hivi sasa tunaelewa kwamba damu imepungua especially katika hospitali zetu. Tunaendelea kuhimiza wananchi kwa jumla, tunahimiza kwamba wale wateja wetu na hata wafanyikazi kwamba wajitolee kwa wingi waweze kuja kutoa damu ili iweze kuokoa Mkenya yule ambaye yuko katika hali ya uhitaji.
Ukituona tumetokelezea mahali kama hapa, tumeitikia huu mwitiko, ni kuwa kwamba sasa tuko under crisis, hatuna damu ya kutosha, na ili tunahimiza watu watoe damu ili tukuwe na damu ya kutosha katika blood banks. Nikisema hivyo ni nini? Wakati kwa mfano mimi nikitoka hapa nikielekea mahali fulani alafu nipate ajali, nitakuwa maybe daktari aniambie nafaa kuongezewa damu. Sitangoja mpaka watu wangu wakuje kunitolea damu ndio nikuje niamke kwa hiyo kitanda. Inamaanisha nini? Lazima kukuwe na damu ya kutosha katika blood bank zetu, ili in case of emergencies hiyo damu itatolewa tangu watu wako wakuje wa replace ile damu yenye.
Na mtazamaji, kumbuka taarifa hizi zinakujia moja kwa moja kupitia kituo chako cha Al Shifaa TV. Ingia kwenye mitandao yetu ya kijamii pale YouTube at Al Shifaa Television Kenya. Katika mitandao mingine Facebook tunapatikana at Al Shifaa Digital Kenya. Baadhi ya wanachama wa UDA eneo la Kisauni, kaunti ya Mombasa, wamemtaka mbunge wa Nyali Mohamed Ali almaarufu Jicho Pevu kufuata sheria za chama na iwapo ana malalamishi kuwasilisha katika bodi husika. Roni Dopriza ana taarifa hiyo.
Tuko tayari tuchape kazi ya UDA ndani ya Kisauni.
Baadhi ya wanachama wa UDA kutoka gatuzi dogo ya Kisauni wamemtaka mbunge wa Nyali Mohamed Ali almaarufu Jicho Pevu kuwasilisha malalamishi yake kwa kamati husika katika chama kuhusu uchaguzi wa mashinani uliomalizika hivi punde. Wakiongozwa na Ali Mwaboza walisema kuwa kulaani tu hakutasaidia chama kutatua masuala ya uchaguzi wakati chama kinapania kuandaa uchaguzi wa ngazi za awali.
Walijitoa wakisema kwamba uchaguzi hawako na haki. Hayo ni maoni yao kama wanachama na wanapaswa kusikizwa kama wanachama, na kuna njia mbalimbali za kupeleka malalamishi kwenye National Election Board. Kuna ile dispute resolution, wapeleke maombi yao hapo ili maombi yao yaende yakakaliwe, lakini kutia chuchuchuchu katika mitandao, katika ground kule kwenye village ni kuharibu jina la chama pale. Kwa hivyo namwambia Mheshimiwa Mohamed Ali, namwambia Mheshimiwa Mbogo, nendeni katika dispute resolution, kuna njia za kutatua matatizo hayo.
Mwaboza amefutilia mbali tetezi za udukuzi kwenye uchaguzi huo ili kubadilisha matokeo, akisisitiza hakuna jaribio lolote liliripotiwa.
Na sisi wengine ambao tumekubaliana na matokeo na tumefurahi na ushindi, tunaunga mkono kwa sababu uchaguzi ulikuwa kwa haki, maana hakuna mtu alidokoa ama kufanya ile inaitwa hacking. Watu walitumia gadgets. Mimi mwenyewe nilipiga katika kituo changu na kura zilihesabiwa pale pale.
Majibu yakatolewa pale pale. Kwa hivyo
Ni kwa sababu hii ambapo Mwaboza ana imani uchaguzi huo ulikuwa huru na wa haki.
Tunaunga mkono uchaguzi ulikuwa wa haki.
Vile vile amesisitiza chama cha UDA kiko imara Mombasa kutokana na umaarufu kilio nacho pamoja na idadi ya wapiga kura waliojitokeza Aprili 12 kwa uchaguzi huo.
Tunaunga mkono uchaguzi uliofanyika. Tunajua katika malumbano yoyote lazima kuna watu watalalamika. Hata yule msichana mzuri hugombewa na watu wengi, lakini hupatikana na mtu mmoja. Kwa hivyo usimsifu msichana vibaya kwa kuwa amekataa ndoa yako. Chama ya UDA ndani ya Mombasa County iko imara, ndani ya Kisauni iko imara. Tunapongeza National Election Board Bwana Maura, tunapongeza rais wetu Ruto kwa uchaguzi ambao ulifanyika mashinani. Na sisi
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Ron Dupriz.
Swadakta mwenzangu Roni Dupriz kwa taarifa hiyo. Moja kwa moja, mtazamaji wangu, tuelekee katika rubaa za kimataifa ambapo nchi wahisani kutoka Ulaya na Afrika zimeahidi zaidi ya euro milioni 800 kwa ajili ya misaada ya kibinadamu kwa Sudan katika kile kilichoelezewa kuwa ni juhudi za kukabiliana na janga baya zaidi la kibinadamu duniani kwa sasa. Mkutano wa siku moja umefanyika jijini London huku Sudan ikiadhimisha miaka miwili tangu kuanza kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mkutano huo uliandaliwa na Uingereza, Umoja wa Ulaya, Ufaransa, Ujerumani na Umoja wa Afrika na ulihudhuriwa na wawakilishi kutoka nchi zaidi ya 15 na mashirika ya kimataifa, lakini hakuna upande wowote kutoka Sudani ulioshiriki, jambo lililozua mjadala mpana. Shirika la Chakula Duniani WFP limeripoti kuwa asilimia 50 ya wananchi wa Sudan wanakabiliwa na njaa kali, huku UN ikisema zaidi ya watu milioni 30 wanahitaji msaada wa dharura. Aidha, wanawake na watoto zaidi ya milioni 12 wako katika hatari ya ukatili wa kijinsia katika taifa hilo. Naam, tuelekee michezoni ambapo timu ya voliboli ya wanaume ya mamlaka ya KPA Bandari imetangaza kuwa iko tayari kushiriki mashindano ya 46 ya klabu bingwa barani Afrika yatakayoanza Aprili tarehe 17 mwaka huu 2025 huko Misri, Libya. Mashindano haya ya siku 8 yatashirikisha vilabu 32 bora barani Afrika. KPA itawakilisha Kenya pamoja na GSU na Kenya Prisons baada ya kufuzu mara ya tano kwa kumaliza nafasi ya tatu kwenye ligi ya Kenya voliboli mwaka huu wa 2024-23. Kocha Ontere na nahodha Dennis Omolo wameelezea matumaini makubwa kutokana na mazoezi ya wiki mbili na usaidizi wa bodi, wakisisitiza kwamba na mshikamano wa timu kuelekea mashindano hayo. Na tuangazie soka. Klabu ya soka inayoshiriki ligi ya NSL hapa nchini yenye makao yake kaunti ya Kwale, SS Asali imejiondoa kutokana na ukosefu wa fedha na usimamizi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na klabu hiyo, sasa wachezaji wa timu hiyo wameruhusiwa kuondoka kambini ili kujitafutia riziki katika vilabu vingine. Na mtazamaji, tukisonga mbele tuelekee ughaibuni ambapo leo kutashuhudiwa kindumbwendumbwe barani Ulaya ambapo miamba wa soka nchini Uhispania Real Madrid watavana na Arsenal ya Uingereza kuanzia majira ya saa 4 usiku kwenye mechi ya klabu bingwa barani Ulaya. Ni mechi ambayo Real Madrid wanapanga kugeuza matokeo ya mkondo wa kwanza kule London walikopigwa 3-0. Mechi nyingine, Inter Milan ya Italia itamkaribisha Bayern Munich ya Ujerumani. Ikumbuke kwamba Bavarians waliweza kufungwa katika mkondo wa kwanza, lakini watakuwa wanatafuta nafasi ya angalau kufuzu kuelekea nusu fainali. Mwisho tuangalie uhamisho wa wachezaji ambapo klabu ya Chelsea wanamfuatilia kwa karibu mshambuliaji wa Brighton Georginio Rutter, raia wa Ufaransa mwenye miaka 22. Atletico Madrid inapanga kumsajili tena kiungo Arsenal Thomas Partey mwenye miaka 31 msimu huu wa joto. Kocha wa Newcastle United Eddie Howe ameambia bodi ya klabu hiyo kuwa anataka kuendelea kuwa na wachezaji wake bora msimu huu, hasa katika msimu wa joto, akiwemo mshambuliaji wa Uswidi mwenye miaka 25 Alexander Isak ambaye anahusishwa na vilabu vya Arsenal pamoja na Liverpool. Na mtazamaji wangu, basi kilichoko na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Nipende tu kuwashukuru waliofanikisha taarifa hizi. Ronnie Dopriz pia ameshiriki katika taarifa hizi mtazamaji, na vile vile pia ameweza kushiriki hapa taarifa hizi Paul Mkopi. Asanteni sana kwa kuhakikisha kwamba taarifa hizi Zinaenda hewani kwa yule shabiki wetu. Ningependa kushukuru pia mtazamaji kwa kutenga wakati wako kutegea habari hizi. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mkurugenzi mkuu wa Al Shifaa Media Kenya Mwalimu Maguzo, mimi naitwa Joseph Lewa, mwelekezi amekuwa ni Bragin Maina, nyuma ya kamera amekuwa kijana Kakaisa. Usiku mwema mtazamaji.